Uwanja wa Kaharati Maragua, kaunti ya Murang'a. Vijana wamefika mapema tayari kwa mashindano ya kandanda. Mashindano ambayo yameandaliwa na shirikisho la wakfu wa Miss Jubilee Foundation. Usilojua vijana hawa ni miongoni mwa vijana waliokataa tabia ya unywaji wa pombe haramu na ambao shirikisho hilo limewawezesha kujitosa katika shughuli zenye manufaa kwa jamii. Tunakutana na Simon Murigi, mmoja wa wale ambao wamenufaishwa na mradi huu. Murigi ambaye amekuwa gwiji katika soka baada ya kutema tabia hiyo, anakumbuka safari yake.
Nikikunywa pombe kwa miaka kama 5 hivi baadaye. Huko nilikuwa nakunywa hizi kali kali, wakati mwingine nafika mahali nalala nje na amka kama saa 9 usiku ndio nafika nyumbani. Sasa ikafika mahali nikaona hii Miss Jubilee, tukaanza kucheza mpira nao.
Murigi anasema kuwa kupitia mradi huu wengi wa vijana wameweza kujimudu kimaisha na hata kubatilisha maisha katika jamii.
Wakati niliacha pombe, hata nilipata kazi, huwa nafanya kazi sasa, nimeajiliwa na mtu binafsi sasa, na huwa namfanyia kazi na ananiamini. Kwa hivyo kama unakunywa pombe hakuna mtu anaweza akakuamini.
Maoni yanayoungwa na wengi.
Na leo tumekubaliana kwamba kuanzia leo kwenda mbele hakuna cha kutoa loko, na vijana wamekubali kabisa.
Here in Murang'a County we have tried to arrest kind of drugs like bhang and also the clubs that they are not adhering with the procedures and the letters that should be provided.
We want not only to tell them, not only to create awareness, which is very important, but also to seek ways where we can provide an alternative against the menace.
Hali sawia inashuhudiwa katika kaunti ya Kiambu ambapo serikali ya kaunti hiyo iliandaa shindano la mchezo wa satarani. Zaidi ya vijana 300 walishiriki katika mashindano hayo na mshindi akapokea dhahabu na fedha. Hii ni pamoja na mchezo wa ndondi ambao wanaamini utabatilisha maisha ya vijana katika maeneo haya. Gatete Njoroge, Citizen Weekend.